Sasa nataka niseme pole kwa wale ambao wanaomboleza kwa sasa, maana tunaomboleza Wakenya kwa jumla kwa ile ambayo imetendeka, ambayo majeshi wetu, ndege ambayo imeanguka na tumepoteza. So mimi nataka niseme hivi. Nataka niambie kwanza Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yeye alikuwa ameleta Matiang'i, akisema Matiang'i yeye ndo atakuwa ndo Jubilee itamsupport. Ninashangaa tena sana, hata mpaka nimeshangaa kuona Uhuru Kenyatta anasema ati sasa wameona, wameangalia, wakakaa, wakafikiria, wakaona Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ambaye ndo baba yetu, wacha kuchezwa kama mpira katikati ya kiwanja, unapigwa huku unapigwa kule. Raila, wewe ndio ulitumika 202 kutoa Moi mamlakani na kuweka Kibaki. Tena saa hii wanataka tena watumie ile ile mbinu, ati wewe tena ndo utoe Ruto mamlakani. Mimi nataka niseme hivi, hii michezo tumeshaiona na watu wa mlima, na watu wa mlima hawakubalingi power itoke kwao, maana walisema walichinja mbuzi sita, wakakula mpaka wakakunywa damu mbichi, wakakula mara za mbuzi, ati Ruto asiingie tena, asirudi tena, yani, sorry. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mchezo tumeshaijua, na mimi wacha niseme hivi, Uhuru Kenyatta, wewe ndo ulidanganya Raila na ulikuwa na kila kitu yenye Raila leo hii angekuwa rais. Sasa umeshaona kimewaramba, sasa unaona uanze kutumia tena Raila kama tishu. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukikubali kupokea hii ofa ya Uhuru Kenyatta, Wakenya watakudharau, watakudharau, maana itakuwa sasa wewe ambaye wewe ndio baba wa siasa, na sasa wale ambaye ni watoto wako sasa ndo wanakuzungusha, ndo wanakuchezea, na hii ni mchezo mbaya sana. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunajua kwa sababu umeona Gachagua pale Marekani akiwa na Matiang'i, na unajua Gachagua na wewe ni kama umbwa na kondoo ama maji na mafuta taa. Sasa umeona Matiang'i yeye sasa ni kama ameenda kinyume na vile mlikuwa mnafikiria, kwa sababu ako na Gachagua. Sasa ndo kwa maana Uhuru Kenyatta amekuja kuona wacha sasa adanganye Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Raila Amolo Odinga yeye ndo baba wa kisiasa Kenya na Afrika. Na Raila Amolo Odinga usijaribu ukaaibisha watu. Wewe usapoti Mheshimiwa Ruto mpaka 2032. Wanga alisema ODM itasapoti Ruto mpaka 2032. Mimi ninashangaa ukiangalia mtu kama Sifuna, ati Sifuna ati yeye anakuja kuanza kusema ati kama ODM itasapoti serikali ati sasa watatoka. Bwana, hizo ni vitisho za peni saba. Hiyo ni vitisho ambayo havina nyuma na mbele na havitushitui mahali popote. Mimi nasema Sifuna na wenzako muondoke muende, hatuwabembelezi. Tumesikia ati sasa mnatengeneza sijui vuguvugu zenyu, ati sijui Sifuna sijui nani, mpaka hata nimesikia hata mpaka Embakasi, mpaka mbunge wa Embakasi East pia ako ndani. Tengenezeni hiyo vuguvugu lenyu, tengenezeni. Lakini ukweli ni Ruto bado anarudi 10 bila break. Hiyo ni kitu yenye iko, na tunajua katika taifa la Kenya hakuna rais ashaienda miaka 5 na hakuna. Na kama Ruto yeye alikuwa naibu rais wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na alikuwa hana chochote, lakini leo hii ndo rais. Sasa huyu Ruto ambaye sasa ndo rais wa majeshi ya juu ya anga na ya chini ya bahari, yeye ndo rais ambaye yuko kwa sasa. Sasa mnasema ndo mtamtoa? Kama mlishindwa kumzuilia akiwa bado yeye ni deputy president, mlishindwa kumzuilia na akaingia na hakukuwa na chochote. Hii ndoto ambayo mnajipatia hii, ati sijui ati Ruto hataweza kuingia, ati atarudi.
Mimi nasema hivi, ninakuambia Sifuna na mwenzako, saa hii tumeona mnapanga kipindi ati mna nini kipindi
Ahero sana. Apidhouga. Bida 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 oket. Ukinitangola unaifunga yote. Unajua mimi ni Jaluo mjinga.
Omera ne engineer.
Usikuja kunipanga hapa wewe.
ati mnafuatwa na mapikipiki nyuma.
Engineer.
Wewe.
Hiyo mumeenda kununua mapikipiki, mumeenda kununua wakora ili muweze
Engineer. Engineer.
Wewe mimi sijipiganga na wanawake.
kuhurumiwa na Wakenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nikiangalia hata Western, ninaangalia watu kama kina Sifuna,
Bena.
Wewe usikuja kutupanga, umekuja bunge juzi hapa.
siwezi walinganisha na mtu kama Wajackoyah.
Wewe.
Wajackoyah ni kiongozi ambaye huwezi linganisha na watu ambaye hawana mwelekeo.
Sasa ufungue bunge Kiambu.
Na mimi nasema hata heri kwa Ali Wajackoyah, maana ukiangalia Wajackoyah, yeye ni mtu ambaye ni msomi, ako na degree, ni mtu ambaye yeye unaweza ona kunyamaza kwake ufikiri ni mjinga, anajua chenye anafanya.
Engineer. Imiyo weni. Ma ma tiket ka video man. Weni.
Na mimi najua huyo ndo anaweza kuja kukuwa msemaji wa Waluhya. Hakuna watu wengine hapa, hao wengine wanapepetwa kama jiko, yeye amenyamaza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kuna viongozi ambaye wanaweza kuwa wamenyamaza, lakini wako na maono, wako na maono ya kubadilisha hata taifa, wako na maono ya kubadilisha jamii, wako na maono ambaye
Wene art. Art pok ochiemo. Chambua iye dhiga
Tana bisna.
hakuna mwenye ako nayo kama yao.
Tana bisna.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, watu kama Waluhya, ukiangalia Waluhya wetu hawa
Oneno ga.
Tokidero adoko loso.
kama kina Sifuna,
Pok ni loso.
Saloso lakini okuma.
watu wengine wamechanganyikiwa hata hawajielewi.
Mara ngana.
Ukiangalia watu kama kina Malala, ukiangalia watu sijui kama
Mara madala koro.
To penya ba wetu.
kina Babu na Mwamba, hawa ni watu walichanganyikiwa, na ndio unaona Waluhya tunapata nafasi tunaikunia. Unapata nafasi ya Secretary General unaikunia. Na kwa maana mimi nasema hata afadhali Wajackoyah, yeye sidhani kama anaweza kunia. Ule ni mtu amesoma, ule ni mtu ambaye amebeba madigrii na madigrii, ni mtu ambaye anaona mbele,
Yeah. Professor. Professor.
Mando ng'ama omoko njaga malich.
ni mtu ambaye yeye akiamuka tu safari ianze. Mimi naona hata sioni kama Western kuna mtu ataongea.
Nani huyo? Nani huyo?
Hata ukiangalia Papa Atwoli ana support Wajackoyah.
Chama yake ni gani?
Na mimi nakwambia PK, shikana na Wajackoyah, wachana na hao wakora, hawana mwelekeo. Shikana na Wajackoyah. Wajackoyah ndo kiongozi ambaye ako na maono, ambaye anataka afufue vipawa, anataka atoe watu kwa mavumbi awaeke juu. Kwa hiyo mimi nikimalizia nasema hivi, hii Kenya mahali tumefika, tunataka wasomi, tunataka watu wenye wanaona mbele. Hatutaki watu wa kutuchezea chezea hapa kama Tom and Jerry.
Hapo sawa.
Tumechoka na hizo vipindi. Hizi vipindi za kina Sifuna kwenda kununua magunzi, waanze kuwafukuza na mapikipiki, ndo tuanze kuwahurumia ati bwana, hizi vipindi tumezizoea, na sisi tumesema mtapanga vipindi, Sifuna ondoka uende.
Kijoka gino.
Ondoka ndani ya ODM na uende.
Sawa.
Hakuna mwenye anakutaka, hakuna mwenye anakutamani. Hata girlfriend yako haizi kutamani.
Asante.